Bodi ya Maziwa yaanza utekelezaji wa hatua kadhaa za marekebisho ya sheria yanayopendekeza ongezeko la maziwa maradufu. Bodi hii imekusanya maoni ya wakulima yatakayosaidia kurekebisha sheria iliyokuwepo hapo awali na ambayo haikuwa inaambatana na katiba wala miundo ya serikali za kaunti, kama anavyoeleza mwenyekiti wa bodi hiyo Genesis Mugo.
See how, let's hear from you, how we can anchor this in the disease. The Kenya Dairy Board Act was done in 1958, and it has never had any major review since 1958. It lacks in a number of areas. One, it is not harmonized with the Constitution of Kenya. Number two, it lacks harmonization with the county structures.
After this.
The agenda of the president is to improve our productivity from 7 liters per cow per day to double that to 14 liters per cow per day. Secondly, we have a target as a dairy sector of exporting 1 billion liters.
1 liter of milk, how much is it? Nyinyi ndio mnakunywa maziwa, mimi I don't take milk.
Chairman wa Kenya Dairy Board ni kama ameangazia uwazi na uwezekano wa kuwa tutakuwa na factory ya account ambayo itakuwa inafanya value addition ya maziwa.
60, 1 liter. Yeah, could be 1 liter, 160, right? 60. I mean, nusu liter.
Na nimesikia hata kuna president tayari amepeana nafasi ya KCC Runyenjes iwe hata yenyewe iwe full fledged factory ya kutengeneza high value products.
It should be 120. Make reflected. But nyinyi mnaonekana.
Miwili.